Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mi maoni yangu ni nadhani sitofautiani sana na nilivyosema last time kwamba huyu coach uwezo wake wa kuread game si mkubwa sana, sababu ukiwa unaweza kuread game lazima uweze kufanya changes ambazo zitainufaisha timu. Sasa wale jamaa Simba wamekuja naongoza kwa bao mbili, na unaona kabisa second half wamepata bao na unaona bao linawarudisha mchezoni, unaona kabisa kwamba sasa hawa momentum inaongezeka. Bado you still play the same toka ulivyoanza mwanzo, unacheza hivyo hivyo, huonekani kwamba unatafuta mbinu za kucut supply ya mipira kwenda kwa strikers wao, unaonekana unacheza game ile ile na wale jamaa washakuzoea. Kwa hiyo most likely kupata bao jingine ni kitu cha kawaida, na bao la pili limekuja, you see Simba haibadiliki, inaendelea kucheza vile vile mpaka bao la tatu. Umeona, na mipira iliyotokana na mabao ni mipira inadondoka pale golini, mipira inadondoka ukiacha ile bao la kwanza jamaa amejaribu kuclear, lakini unaona yule jamaa anakwenda mpaka anafunga. Ni mpira wa kujaribu kuingiza mguu unatoa, unajaribu kuingiza mguu unatoa, mpira wa kurusha beki badala ya kuruka umesimama unatarajia miujiza kutoka kwa kipa, ni kosa lile. Bao la tatu watu wanaangalia cross kutoka kushoto, hawaangalii nyuma kama kuna mtu. Mpira umekuja kutua nyuma ya mabeki, umeingia wavuni. So you see kuna tatizo kabisa katika reading the game na kuchange strategy ya mchezo, hasa wakati unapoona timu yako inazidiwa. Lakini kitu kingine naona ni kwa mchezaji kama Dilunga. Dilunga ni mchezaji mzuri sana anayeweza kuread game, ndio maana katika makocha aliyopita walikuwa wanamwacha benchi wanamuingiza baadaye. Ana uwezo wa kuread game na akaingia akabadili mchezo. Mchezaji kama yule unapomtumia mwanzoni, ana run out of ideas kwa sababu anadhani anakuwa na muda mwingi, kumbe ule muda hana. Kwa hiyo kadri anavyodhania muda anao ndivyo anavyoonekana hawezi kucheza vizuri, lakini unapompa muda mfupi mchezaji kama yule ambaye ana maarifa mengi na anaweza kusoma mchezo atakuwa na impact kwenye mchezo, lakini hivi huoni impact. Kibaya zaidi, unaona kabisa kwamba jana tegemeo la Simba lilikuwa kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison alileta matatizo sana kwa defense ya wa Namibia, lakini baadaye akawa ameridhika na game, akaanza kugeuza geuza watu katikati bila kuwa na, okay, ni kwamba kocha akaamua akamtoa, lakini substitution kama angekuwa ameiwaza vizuri substitution ya Bernard Morrison ingeweza kuwa Dilunga kama angeanzia bench na angekuwa na impact. Kwa hiyo kocha Gomez nadhani anahitaji kuwa na uwezo wa ku read game na kufanya changes ambazo zitainufaisha timu. Always coach lazima abebe lawama za mechi ambayo timu imepoteza na abebe sifa kwa mechi ambayo timu imeshinda.
Sawa bwana, kocha anabeba lawama timu ikipoteza, anabeba sifa timu ikishinda. Ndivyo ambavyo inakuwa hivyo. Tumetoke hapo katika mechi hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mechi nyingine ambayo ilikuwa ikihusisha timu kutoka Tanzania ilikuwa ni ya Pyramids dhidi ya Azam FC ugenini kule Misri.
Yes, na matokeo yakaamuliwa na Wamisri, mwisho wa siku wakawatoa Azam FC kwa ushindi wa bao 1-0. Sasa tusikie kutoka kwa Azam mwenyewe, kutoka kwa kocha msaidizi wa Azam Vivier Bahati.
Ni kweli ukitazama jinsi mechi ilikuwepo kipindi cha kwanza tulikuwa kama nyuma ya mpira muda mrefu, bahati mbaya tukaruhusu goli la dakika kama 28. Tuliporuhusu kipindi cha pili sema kama hatuna cha kupoteza, tuweze kubaki nyuma ya mpira, sisi tufunguke tu tucheze, kitatokea kitokee. Sasa tumepata nafasi zenye hazikuwa ndogo kama tatu nzuri. Bahati mbaya niseme tu kwamba bado hatujawa na umakini mzuri karibu ya goli. Sasa unapata nafasi la uitumii, wengine wanapata nafasi moja wanaitumia vizuri. Sasa inakuwa ni kwamba tunajaribu tu kutizama ni umakini tunahitaji. Sasa tunabidi turudi nyumbani kwenye ligi, mashindano ya kimataifa tumemaliza, tunakwenda kwenye ligi Kwanza tunakwenda wapi, ila ni muhimu tu kwamba ni sisi kitu kikubwa ni kwenda kusema tunapata nafasi tuzitengeneze. Sasa inabidi tutafute na watu wenye tutengeneze mbele ya goli, na imani kwamba tutabidi sasa tujifocus kwa watu wenye kimpa nafasi, akitafute nafasi aitengeneze vizuri, akitengeneza vibaya basi tunakuwa tumpishe wengine. Hatuwezi kubaki kila siku tunatengeneza nafasi, unasema tunashindwa, unaambia watu tutatengeneza tena, mechi nyingine tutatengeneza, na kwa kila mtu anakuwa kama anakatika nguvu. Sasa na imani tunakwenda nyumbani kutengeneza nafasi zingine, tuzungumze na wachezaji ili mtu akipata nafasi mbele ya goli awe makini, aitumie vizuri, tupate mafanikio mazuri.
Nabel weka mpira katika njia ile, cross ya juu juu ile, cheza mpira bado, eneo la hatari na Kapani. Ali Gabri amemtumia dakika 28 tu kuitanguliza Pyramid, matajiri hawa kutoka Cairo.
Bana, matajiri wa Cairo wakaelekea katika hatua inayofuata ya kombe la shirikisho 32 bora, sio?
32 bora ya
Wanakwenda kukutana na miamba ambayo imedondoka kutoka katika ligi ya mabingwa akiwemo Simba, AS Vita, TP Mazembe na wengine wengi.
TP.
Wanakutana kulewana, alafu kinapigwa kabla ya kwenda hatua ya makundi.
Rivers sasa.
Rivers United pia wako maeneo hayo ya kujidai. Bana Nasri, ulitazama game ya Azam FC genini wakifungwa bao moja pekee.
Yeah.
Hapa walikomaa ngangari, walikaza kweli kweli, ambacho kinawakosesha Azam FC nafasi ya kuendelea kwenye michuano hii.
Walikaza.
Binafsi naweza nikaanza na safu ya ushambuliaji ambayo sioni ubunifu wowote, sioni vita yoyote, ukali wowote wa kuyapata yale magoli, hasa wakati huu tunazungumza Dube hayupo.
Makali. Yeah. Kwanza nilipenda approach ambayo aliingia nayo Jordan Lamina kwa dakika za kwanza, alikuwa anaonekana ana defend zaidi na kwa kiasi fulani ukifanya kama vile manake Pyramids walikuwa wanahitaji goli, kwa hiyo alikuwa ana apply pressure kwa wapinzani na walikuwa wanazuia vizuri. Kusema kweli, tatizo lilikuwa ni moja tu kwao, walikuwa wanajaribu kudefend zaidi kwenye goli lao, na kuna uhuru ambao walikuwa wanawaachia baadhi ya wachezaji kwenye eneo la kiungo wa Pyramids. Kwa mfano hata goli ambalo wamefungwa walimwachia nafasi kubwa sana ule Dunga, akawa na uhuru wa kuvusha ule mpira kwenye safu ya ulinzi ya Azam, na umeona madhara yake. Ameuvusha hivi ule jamaa tena naye kaunyanyua kaipeleka tena far post ya Azam wakaadhibiwa. Lakini napenda jinsi ambavyo Vivie Bahati anavyozungumza toka game ya kwanza ambayo ilichezwa Dar es Salaam, anakuwa mwazi sana. Mechi ya kwanza alisema kuna kipindi waliwaambia wachezaji wao wa Azam waende kuwashambulia Pyramids, lakini kwao ikawa ngumu, wakawa wanacheza zaidi kwenye goli lao. Mechi hiyo ya pili amezungumza tena, anasema kila siku wao hawawezi kuwa wanazungumza tu kwamba tunatengeneza tu nafasi, tunatengeneza nafasi, lakini imekuwa ngumu kuzitumia. Amesema kwamba wapo au baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana hizo nafasi wanazipata alafu wanashindwa kuzitumia, watakuwa hawapati tena nafasi sasa ya kucheza, watakuwa wengine sasa ambao labda hawapo hivi sasa watakuja kutumia hizo nafasi ambazo wanacheza. Na kiukweli Azam zipo nafasi ambazo walikuwa wanazipata, ni hivyo tu kuzitumia kwa imekuwa ngumu. Kwa mfano nafikiri hata Never Tigere kuna chance ambayo aliipata, Mbombo kuna chance ambayo aliipata, na inawezekana labda kwenye lile eneo lao la mwisho wanamiss sana Prince Dube. Dube ni aina ya mshambuliaji labda ambaye hutegemei sana kwamba anahitaji ile clear chance sana ndio aweze kufunga, anaweza kufunga kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kwenye hizo nafasi ambazo wanazipata saizi wachezaji wa Azam alafu wanashindwa kuzitumia, kuna baadhi ya wachezaji watapoteza hizo nafasi za kucheza. Na hata mechi ambayo ilichezwa Dar es Salaam, zipo nafasi ambazo Azam walizipata na walitakiwa wazitumie. Mfano huyo Idris Mbombo, kuna chance ambayo aliipata alitakiwa aitumie. Kama angeweza kuitumia labda kungekuwa kuna matokeo tofauti kabisa, lakini kwao imekuwa ngumu. Kwa hiyo Vivie Bahati amekuwa mwazi sana. Wapo wachezaji wa Azam ambao saizi kuna nafasi zinatengenezwa alafu wanashindwa kuzitumia, watapoteza hiyo nafasi ya kucheza.
Stori ambazo huwa tunabaki nazo baada ya timu zetu kutoka, tulipata nafasi hatukuzitumia. Wakati mwingine inatakiwa stori iwe tulizozipata tulizitumia, lakini hatukupata kabisa nafasi. Ubunifu ambao